Haya, tuelekee hivi kidogo. Wakati nimepitia page yako juzi kati hapa nikaona umeposti picha, I mean video, ukiwa kama unapiga danadana hivi.
Mm. Mm. Eh, eh, eh.
Kwenye comment section nikaona watu wanafurahi sana.
Eh, eh.
Nafikiri wewe ni moja kati ya mashabiki wazuri sana wa mpira.
Ya, kwa kiasi kikubwa.
Ehe, inamaanisha kwamba pengine isingekuwa muziki kipaji chako kingekuwa kwenye mpira either au
Ni kweli kwa sababu mimi hata kuna watu wengi sana ambao wameniona tangu nakuwa, yani nikiwa shuleni na nini, walipokuja kugundua nafanya mziki walishangaa, yani walitegemea kwa kipindi ambacho tumeachana labda ningeibuka katika moja ya timu labda za Premier League, labda ningeibuka katika moja labda ya academy, unajua zile kwamba sasa hivi yuko academy fulani bwana na vitu kama hivyo, lakini ikawa tofauti.
yeah man.
Mwenyezi Mungu akatuonesha njia nyingine ya kutafuta riziki, tukaingia kwenye mziki. Kwa mpira ni kitu ambacho nimekiishi sana, nimecheza mpira kwa muda mrefu sana, na bahati nzuri hivyo vitu vyote vilikuwa vinatokea wakati wa umri mdogo sana.
Yeah man.
Mimi nimeanza kufanya vitu vingi mapema mapema, na teammates wangu ndo akina Yaya Zaidi, kina Mbaraka Yusuf ambao wengine wao wameendelea na hiyo career na sasa hivi wako kwenye nafasi kubwa, wanaendelea na mitikasi yao.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Mungu hakuiweka labda kwenye football, imetokea kwenye mziki.
Yeah man.
Tunashukuru kwa kila kitu.
Ai, super sub wa Bongo Flava kama kawis, utaratibu ni ule ule, na kimsingi leo tumekutana na Maarifa, the big thinker. Inakuwaje my brother?
Kama kawa sana.
Sana. Tuelekee hivi kidogo hivi.
Ndiye bwana.
Jina lako ni Maarifa. Watu wanasema kwamba Maarifa ni moja kati ya rappers ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuelezea mambo tofauti na muziki. Stori zake pia kwenye muziki zinasadifu yaliyomo kwenye stori za maisha ya kawaida. Hebu unaweza ukatuambia kwa kifupi tu ni kitu gani ambacho kinaipa thamani uwezo wako wa kuzungumza vitu?
Kwanza ili uizungumzie vitu vizuri unapaswa kuvijua. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikiamini kwenye kujifunza, yani kujifunza bila mipaka, yani kujifunza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni ngumu kujua kila kitu kutokana na ukweli kwamba hata mambo ambayo binadamu wote tunayajua hayafikii hata theluthi ya mambo yote yaliyopo duniani.
Okay. Yeah. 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 Mm.
Kwa hiyo huwezi kufahamu kila kitu, lakini walau uwe na taarifa juu ya mambo mbalimbali ili ikupe uhuru wa kuchangia juu ya mambo tofauti tofauti, lakini hata wewe mwenyewe tu kuyatafakari katika angles tofauti tofauti pale unapoamua kufanya hivyo.
Mm.
Kwa msingi mkubwa huko kwenye kujifunza. Kwa mimi haya mambo sio kwamba labda nimezaliwa nayo nikiwa ninayajua yote, hapana, ni jitihada za kwenye kujifunza. Natamani kujua hiki, natamani kujua kile na mambo kama hayo.